Baba ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe unatupenda, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe shida zangu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Yawe, oh, ni wewe Mama, ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mama, ni wewe, Yawe, ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mama, ni wewe, Yawe, ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mama, ni wewe, Yawe, ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mama, ni wewe, Mama, na ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mama, ni wewe Yesu, na ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Mama ya wangu ni wewe, ewe na ni wewe, ni wewe Mwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Santa Mungu wangu, Santa Baba, Santa Mungu wangu Baba, Santa Mungu wangu Baba, unatenda Yesu. Santa Roho wa Bwana Baba, unatenda Yesu. Santa Roho wa Bwana Baba, unatenda Yesu. Santa Roho wa Bwana Roho unatenda Baba. Santa Roho wa Bwana Baba, unatenda Yesu. Santa Roho wa Bwana maana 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 unatenda Baba. Wewe ni kimbilio langu, kiongozi langu, mtetezi wangu. Wewe ni Mungu usiyefananishwa Baba. Wewe ni Mungu usiyelinganisha Baba. Kwa ajili ya kanisa hili umekuwa Mungu mwaminifu. Kwa ajili ya huduma hii umekuwa Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambayo Papa analileta neno lako Baba. Unasema ya kwamba neno lako ni uponyaji. Unasema ya kwamba neno lako ni unabii Baba. Achilia unabii Jehova Jireh. Achilia mioyo yetu Masia. Achilia mioyo yetu Mairitima. Achilia mioyo yetu ili Baba tukaweze kulipokea neno hili, tukaweze kulipokea neno lako. Achilia Papa Jehova, fungua masikio yetu Baba, fungua vinywa zetu Masia, ukuwa Jehova Jireh Baba wangu, achilia watu wako Baba wangu, achilia watu wako Jehova Baba, unaweza Baba, hey, unaweza Jehova Baba, my Lord, my Father, is you my God, my Father. We worship you, my God. We worship you, my Redeemer. We worship you, my Savior. Oh, my God, my Father. May your Holy Spirit refill us, my Father. Wacha Baba tukajazwe na roho yako kwa ajili ya wakati huu Jehova. Achilia roho zako Baba zikanene mahali hapa. Asante maana Baba unatupenda. Oh, Santa Mungu wangu.
Baba nisamehe Bwana.
Santa Yesu.
Jehova.
Santa Mungu wangu.
Neno lako la kuja
Bwana nawe muhimu wangu milele.
Bwana nduko imani naweza kuomba
Oh, Santa Yesu.
Wewe ni mweza.
ajili ya kukaribisha neno la Bwana.
Kwa hivyo katika nafasi hiyo, iwapo umekaa, naomba usimame.
Santa Yesu.
Asante Baba unaweza.
Santa Mungu.
Kabali wekhale mulubukusu inyukha wime.
Ripakashakaraba Mungu wetu Bwana.
Wenya khusala khurera Baba Askofu kwa ajili ya kulisha mioyo hisi neno ambalo Mungu ameandaa ndani ya kinywa chake.
Wako Bwana. Mungu nisaidie.
Kwa hivyo mahali ulipo, uinue imani yako ili neno la Mungu linapokuja, wacha likakuwe neno la baraka kwako, neno ambalo linaenda kuzaa mia kwa mia. Wengi walitamani wakaweze kukutana na neno kama hili siku ya leo, lakini hawakuweza. Si kana kwamba walitenda dhambi, bali Mungu amekupenda tu wewe pamoja nami tukuwe mahali hapa. Kwa hivyo inua tu imani yako.
Chotile luri muno kelwacha.
Sijasema inua mikono. Unaweza inua mikono, kumbe imani yako hujainua. Inua tu mahali huko imani yako, tunapoanza kuomba pamoja na wewe, tunapoleta mtumishi wa Mungu. Baba, kwa heshima zako, kwa utatu wako, mara ingine Jehova tunanyenyekea Bwana, tukielekeza uso wetu Bwana mbele zako tukisema asante. Wewe ni Mungu uliyeandaa mioyo hizi Bwana zikaweze kukua mahali hapa kwa ajili ya siku ya leo. Maana neno lako Baba likanena wazi ya kwamba walipo wawili watatu wanapokuita mahali pale Bwana, wewe hushuka na hutenda mambo makuu. Katika nafasi, e Mungu, usiangalie uchache ambao tuko mahali hapa.
Yes.
Bali angalia kitu unaenda kutenda Bwana ndani ya maisha yetu. Maana mtumishi wako umemwandaa Bwana akatoka nchi ya mbali. Naye ameingia Bwana katika mji huu.
Yes.
Neno hili Jehova wacha likakuse wale wote ambao e Bwana hawakuweza kukanyaga mahali hapa siku ya leo. Neno lako Baba wacha likafungue wote waliokuwa wamefungwa katika kijiji hiki.
Yes.
Neno lako Jehova wacha likatembee kwa kila boma mahali hapa e Bwana. Neno lako Bwana wacha likakutane na yule mgonjwa ambaye amelala. Jehova anakuja tu kunena kama mwanadamu, lakini kwake Yesu unaenda kutenda kama Mungu. Jehova, kwa ajili ya siku ya leo, fungua masikio yetu ya ndani, fungua mioyo yetu za ndani. Wewe ni Mungu na unatupenda, bali ninakuja kinyume ya mapepo, ninakuja kinyume ya laana, ninakuja kinyume ya madhabahu. Aliyekuwa akisema ya kwamba kazi yako haitafanyika mahali hapa, ya kwamba neno lako halitanenwa mahali hapa. Baba, kwa ajili ya siku ya leo, ninateka nyara kila ngome zao, ninavunja nguvu zao, ninanyamazisha nguvu zao katika
Yesu Kristo.
Papa, khuli nende babandu bayifwichanga, sekhwayibawo, sekhwayibamanya ta. Balala bafwilanga mubwoni.
Yes.
Echelanga bisenga nabenyokha omwami becha banja khutila bandu ba Nyasaye. Bakali bekomba ata becha mutabango lino, lakini sebecha bolana ta. Khubera khane bamakombe benaba biseno byene bibatilanga. Nebalolakho khwicha abundu ano papa babona nga bili binina, nga bili nga bikulu, ane papa sebali babene ta. Khuli nende matabawo nikabele bayikhola abundu ano. Mala abele sekhwayika abundu wa ta, lakini endalo ya luno omwami, khubera waruma omwana womutelwa kecha khubera likhuwa lio. Nalisha lino khubera papa khwichila abundu ano khubera likhuwa lio. Na likhuwa lino likho licha khusinga, licha khutakasa bindu bino byosi. Mala abo babechanga nende kimioyo kimilume papa ocha khukalukhasya kimioyo kyabwe. Mala Jumapili nga ilere nibabona bise nga byola papa bene bacha khwinanisiwa mioyo kyabwe. Khubera likhuwa likha licha khukachilibwa abundu ano, bacha khwicha abundu ano mala bacha likhuwa lio. Babesa kaine bise bino Jehova. Wakhuwelesha bunyali nende buweso. Khungaki khufuna na bili bilamo. Khungaki khufuna na bili bilwalo. Baba, bishe bino khuli khufuna. Katika Wele wonya. Wabirira papa. Ewe omubofu. Khukhubona busa wengene.
Yes.
Sopimibwa ta. Sofwananisibwa ta. Papa, endalo ya luno, omurumikhi wona kema abundu ano. Papa nikacha khukachula, sekali kakewe ta. Kakamengo wo. Rusiamo kamakhuwa kewe. Byala kamakhuwa ko mukarikari mwewe nono. Asante khubandu bano. Asante khumioyo kino. Buli shemulala ne kama abundu ano. Welayile buchumbe buno. Mala barumikhi ba Nyasaye bolane khukombolewa. Asante khukhola. Asante khufungula. Asante khuinua. Asante khuinua. Kosi mu Yesu khusa. Shangwe, vigelegele.
Amina. Amina.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuangalie tu kwa ufupi katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13. Matendo ya Mitume mlango wa 13. Nataka tu tusome mstari moja, mstari wa 36. Matendo ya Mitume 13:36.
Kama kuna yule ambaye ana Biblia ya Kiluhya, naweza furahia some kwa Kiluhya. Kuna mwenye ana Kiluhya?
Hapana.
Lakini wanasikia Kiswahili, mimi na ya Kiingereza. For David, after he had served his own generation by the will of God, fell on sleep and was laid unto his fathers and saw corruption. Some kwa Kiswahili.
Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 36. Biblia inasema, kwa maana Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu katika kisasi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Nataka tuangalie kwa huu mstari ya kwamba Daudi baada ya kutumikia kisasi chake kwa mapenzi ya Mungu, after he had served his generation by the will of God. Nataka tuelewe ya kwamba kuna kila mtu ameitwa kwa sababu ya kisasi chake.
Yes.
Wewe umeitwa kwa sababu ya kisasi chako. Mimi nimeitwa kwa sababu ya kisasi changu. Na ni ya kwamba inatakana tumtumikie, tutumikie kisasi chetu kwa mapenzi ya Mungu. Daudi alikuwa ameitwa na Mungu. Na nilipokuwa ninaona vile Daudi alikuwa ameitwa na Mungu, sitakuwa na wakati mwingi. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16, kuna mambo kadhaa ambayo Mungu alikuwa anaandaa huyu Daudi. Mungu alikuwa na mfalme wa Israeli. Na huyu mfalme wa Israeli ya kwamba hakuwa anafuata mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Na kwa sababu hakuwa anafuata mapenzi ya Mungu katika maisha yake, ikawa Mungu amemkataa. Akamwambia mtumishi wake Samueli ya kwamba be away with Saul. I have prepared somebody after my own heart. Nimemwandaa mtu ambaye anafanana na mimi, atakaye ongoza taifa la Israeli.
Amen.
Akamwambia Samueli, nenda katika mji wa Yese ili ukapate kumpaka mafuta mtumishi wangu. Kwa hivyo Samueli alipoenda, akaenda kwa nyumba ya Yese, akaambia Yese, Mungu amenituma nimpake mtumishi wake mafuta kwa hii boma. Nataka uende pamoja nami Shilo na jamii yako, ili tuende tumuombee mtumishi wa Mungu atakaye mchagua. Na walipoenda pale, mstari wa 6 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, when they came, he looked on Eliab and thought, surely the Lord's anointed is before him. But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance
Yes.
or on the height of his stature, because I have rejected him.
Yeah. Yeah.
For the Lord sees not as man sees. Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart.
Heart. Yes.
Alipoenda, Mungu amemtuma aende amchakulie mtumishi wake. Wakati alipoona Eliab mwana wa Yese wa kwanza, akasema hakika mpakwa mafuta wa Mungu yuko hapa. Amen. Kwa hivyo akawa tayari anataka aende ampake mafuta, lakini Mungu akamwambia usimpake mafuta, kwa sababu Mungu aoni jinsi mwanadamu anavyoona. Anasema ya kwamba mwanadamu anaangalia nje, anaangalia ya kwamba huyu mtu ako namna gani. Kwa hili taifa letu la Kenya, mtu kama anataka kuingia kwenye siasa, ya kwamba kama yeye hana pesa hawezi akachakuliwa kama mwanasiasa. Na kwa nini? Kwa sababu watu wanaangalia huyu mtu ana nini.
Yeah.
Kule Kitale, unapoita mtu kwa mkutano wa siasa, swali la kwanza ambalo anakuuliza, je, kuna kunawa? Kwa hivyo wanapoenda kwa mkutano wanatarajia ya kwamba watapewa pesa waende wanunue vyakula.
Yeah.
Kwa hivyo mtu anapokuja pale na ana pesa, wanasema huyu huwa anatunawisha, tupatie yeye kura kwa sababu anatunawisha. Na jirani yangu ambaye ni mbunge wa eneo letu, huyu jirani yangu ambaye ni mbunge wa eneo letu, kila Jumamosi wakati watu wanajua ya kwamba mheshimiwa amefika, unakuta kila Jumamosi kuanzia asubuhi watu wameingia kwa boma yake. Na watu wanapoingia kwa boma yake, kwanza anawapikia chakula wakule, na anawapatia kila mtu shilingi 50 50 50 50, warudi nyumbani. Wanasema huyo mheshimiwa ndio mzuri, anatunawisha. Kwa hivyo wakati wa kura wanasema ya kwamba huyo lazima tumpigie kura kwa sababu yeye huwa tunanawa tukienda kwa. Wakati hao waliona huyu Eliab, wanaona mtu ambaye ni mkubwa. Kumbuka wale watu ambao walikuwa wanapigana na wao walikuwa watu wa mili, na wanapopigana na watu wa mili wanasema ya kwamba huyu akienda watu watajua ya kwamba huyu ni kiongozi wetu.
Yeah.
Angalia mtu kama Goliath wakati alikuwa anapigana na Waisraeli, wanapoona huyu mtu wanaona huyo mtu ni mwenye nguvu. Kwa hivyo wanapoenda kumchakua mfalme, wanachakua mfalme ambaye ana mwili, ana nguvu, anaweza kupigana na watu. Na walipomwona huyu Eliab, waliona ni mtu. Mpaka hata mtumishi wa Mungu anasema hakika mpakwa mafuta wa Mungu yuko hapa.
Yeah.
Lakini Mungu akamwambia usimpake mafuta kwa sababu mimi siangalii vile mwanadamu anavyoangalia. Nataka muelewe ya kwamba Mungu anaangalia kwa njia tofauti. Wakati mtu hata akija hapa, akiona hapa mahali, anasema hapa ni mahali ambapo hapafai. Na kwa nini? Kwa sababu anaangalia kwa njia ya kibinadamu. Nakumbuka siku moja nilikuwa Nairobi, nikamkaribisha mchungaji aje ahubiri kutoka Malindi, aje ahubiri kwa kanisa. Na nikamtengenezea mkutano wa nje. Nimejikaza kabisa. Nimeenda nimeomba vyombo.
Wakati anakuja pale anasema mimi siwezi hubiri kwa vyombo kama hizi. Na hakuhubiri. Kwa sababu vyombo zenye nilikuwa nazo, unapoongea sauti na katika katika. Anasema mimi nikitaka kuhubiri nikisema tu haleluya, sauti inaongezeka yenyewe. Tengeneza mkutano kama huo, nitakuja. Akaenda. Aliporudi Malindi akanialika na mimi, njoo uhubiri. Nikamwambia mimi kama hauna vyombo kama zile nilikutafutia, siwezi kuja kuhubiri huko. Kwa maana sihubiri na vyombo kubwa, na hubiri na vyombo kidogo.
Yeah.
Na najua kule wewe una kanisa kubwa, umeandaa vyombo kubwa, kwa hivyo siwezi kuja kuhubiri kwa vyombo kubwa.
Mm-hmm.
Na inakuambia ya kwamba Mungu anapoangalia wewe, wewe ikawa ya kwamba wewe hauna kile kitu watu wanaona, Mungu anaona hiyo kitu ambacho uko nacho.
Yes.
Kwa hivyo Mungu anaangalia ndani ya moyo, ya kwamba moyo wako unamwelekea yeye. Na wakati moyo wako unamwelekea yeye, anajua huyu ni mtu ambaye anaweza kunitumikia. Amen.
Amina.
Kuna kitu kingine ambacho tunaweza ona kwa mstari wa 11. Anamuuliza Yese, are all your sons here? Kumbuka watoto wake wote wamekuja, na Mungu anasema sio huyo. Wa kwanza sio huyo, wa pili sio huyo, mpaka watoto saba sio huyo. Samueli mpaka akaanza kuwa na wasiwasi ndani ya moyo wake. Yaani Mungu umenituma mahali ambapo hakuna mtu, niende nimuombee. Akamuuliza, je, hawa ndio watoto wako wote? And he said, there remains yet the youngest, but behold, he is keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, send and get him, for we will not sit down till he comes here. Pendo, nataka uelewe ya kwamba unaweza kuwa wewe umesahaulika kwa maisha yako. Wale wengine wote ambao wanajulikana wamekuja, lakini wewe haujulikani. Wakati wamesema nataka ulete watoto wako wote, kwa sababu Mungu anataka kumpaka mafuta mtumishi wako kwa nyumba yake. Lakini huyu ako kule jangwani anachunga kondoo. Nataka uelewe ya kwamba pale jangwani, mahali penye uko, mahali ambapo umesahaulika, hapo ndio mahali ambapo Mungu anakuandaa katika maisha yako. Huyu alikuwa anachunga kondoo kule, wazazi wamemsahau. Wakati wanaposema wapi huyu mtumishi wa Mungu, Mungu anataka mpake mafuta, hawaoni mtumishi wa Mungu katikati yao. Kwani ikawa hakuna mtu ambaye anakuona katika maisha yako.
Yeah.
Umesahaulika katika maisha yako mpaka unaanza kujiandaa na unashangaa, mbona ya kwamba watu hawanioni mimi. Nataka nikuambie pale mahali ambapo watu hawakuoni ndio mahali ambapo Mungu anakuandaa.
Amina.
Mungu alikuwa anamuandaa Samueli akiwa pale kuchunga kondoo. Samueli nini, it's not Samueli, Daudi akiwa pale amesaulika, lakini Mungu alikuwa anamuandaa.
Yes.
Sielewi Mungu anakuandaa kwa njia gani katika maisha yako. Na inazungumza ya kwamba kufanya mapenzi ya Mungu wakati wa kisasi chako. Umesaulika, lakini Mungu anakuandaa.
Amen.
Wakati huyu kijana anafika, mstari wa 13, then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord rushed upon David from that day forward.
Amen.
And Samuel arose and went to Rama. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakuandaa na Mungu anataka akupake mafuta kwa sababu ya kazi ambayo ako nayo kwa ajili yako.
Yes.
Wakati huyu alipoandaliwa ya kwamba ilikuwa aende afanye mapenzi ya Mungu kwa kisasi chake. Amen.
Amina.
Na mapenzi gani ya Mungu ambaye alikuwa naye kwa huyu Daudi? Na tunapoangalia mapenzi ya Mungu kwa Daudi, nataka uangalie mapenzi ya Mungu kwako kwa ajili ya kisasi chako.
Amina.
Daudi alikuwa na lengo moja katika maisha yake. Lengo lake la kwanza katika maisha yake ilikuwa ni kuongoza taifa la Israeli ili akapate kupata yule ambaye atakuwa ni mwokozi wa Israeli. Kwa hivyo ilikuwa Daudi amechaguliwa ili akapate kuongoza taifa la Israeli na taifa la Israeli likapate kisasi ambacho mwokozi atasaliwa ndani. Nataka uelewe ya kwamba Mungu anakuandaa wewe katika maisha yako, ili ya kwamba kupitia kwako tukapate kuwa na visasi ambavyo vinamjua Mungu.
Amina.
Kwa hivyo alikuwa na mapenzi au makusudi mengi katika maisha yake. Kitu cha kwanza, alichaguliwa ili akapate kuwa mchungaji wa watu wa Mungu. Mungu alimchagua Daudi awe mchungaji wa watu wa Mungu.
Amen.
Na Daudi akawa katika kisasi chake aliwachunga watu wa Mungu. Kila wakati, kila mahali ambapo alikuwa anaenda, alikuwa anawachunga taifa la Mungu. Nataka uelewe Mungu amekuchagua. Sielewi anataka uchunge nani, lakini Mungu anataka kupitia kwako tukapate kuwa na watu ambao wanamjua yeye.
Yes.
Kusudi la pili, Mungu alitaka kwamba Daudi akapate kuwalinda taifa la Israeli kutoka kwa maadui wao. Nataka tuelewe ya kwamba kama Wakristo tuna maadui wengi, kama wachungaji tuna maadui wengi, lakini katika wale maadui Mungu anakuchagua wewe ukapate kuwatunza watoto wa Mungu.
Yes.
Na nashukuru Bwana kwa sababu ya neno ambalo amenipa na watumishi ambao amewaleta.
Yes.
Na ikisikia askofu akiongea kuhusu yale mambo ambayo yalimpata Overseer,
Yeah.
na ikawa ni ya kwamba sasa anaenda kuna wale maadui ambao wanataka wakapate kuangalia kwamba huyu mtu mwenye alitoka kwetu atafanya nini.
Yeah.
Amen.
Amina.
Lakini Mungu amemwita ya kwamba nataka ukapate kuwatunza hawa watu. I want you to protect my children.
Yes.
Na unaposikia hili neno unachiweka kwa huo kiatu cha Daudi ya kwamba Mungu aliniita ili nikapate kuwatunza hawa, na nikapate kuwatunza kutokana na adui.
Mm.
Yes.
Na Mungu akasaidia kwamba akamtunza kutokana kwa adui.
Yeah.
Wapendwa, nataka mtuelewe ya kwamba tunapokuja kufanya kazi na Candlelight Ministries, huu ni huduma ambao unakutunza kinyume ya kila kitu.
Amina.
Watu wanaangalia wanasema, huu huduma umesajiliwa ama hujasajiliwa?
Yes.
Hiyo ndio inakuwa swali la kwanza.
Yes.
Ametoka hapa, wale watu wenye anahubiri na wao na kanisa ambao limesajiliwa ama bado.
Mm.
Hili ni kanisa ambalo limesajiliwa na ni kanisa ambalo linajulikana katika taifa letu.
Amina.
Kwa hivyo inapofika pale, wewe umetunzwa.
Amina.
Wakati unapofanya kazi na sisi, wakati Mungu alinileta kufanya kazi na askofu,
Yeah.
wakati wa kwanza nilipokuja nikamwambia kanisa letu ni hivi na hivi, na nilimpatia vitu vitatu. Kitu cha kwanza chenye nilimpatia ni kanuni ya kanisa letu. Mara nyingi kabla ufanye na watu, elewa msimamo ya hao watu, imani ya hao watu, wanaamini namna gani.
Mm. Yes.
Kwa hivyo nikamletea na nikamwambia imani yetu ndio hii. Kabla hujafanya uamuzi, soma imani yetu,
Yeah.
uone ni hao watu ambao ninaweza fanya kazi na wao ama sio watu ambao ninaweza fanya kazi na wao. Kitu cha pili ambacho nilimletea ilikuwa ni kopi ya registration ya kanisa letu.
Yeah.
Uko nayo hapa? Ndio hiyo, ya kwamba hili kanisa limesajiliwa ama halijasajiliwa. Kitu cha mwisho baada ya kusoma akasema basi nitafanya kazi na Candlelight Ministries.
Amen.
Nikamletea kitambulisho ya kwamba unapoenda popote penye unaenda, ukichukua hiki kitambulisho kiko na namba yangu ya simu, na ikipigiwa simu, je, wewe ndio kiongozi wa Candlelight Ministries?
Yeah.
Nasema ndio. Unamjua mtu fulani? Nasema ndio. Hapo umelindwa.
Amen.
Kwa hivyo wachungaji wengine wote, ninapojibu maswali yenu nikihubiri ya kwamba hii ni huduma ambayo it will cover you
Amen. Amina.
against your enemies. Overseer, usiwe na wasiwasi ya kwamba niko na kitambulisho cha hawa watu wengine.
Yeah.
Utapata kitambulisho chako
Amina.
ili unapofanya kazi, ukiulizwa kitambulisho yangu ndio hii,
Amen.
nafanya kazi na huduma, registration yao ndio hii. Lakini nataka tuelewe ya kwamba kila mmoja wetu Mungu ana kazi ambayo anataka tufanye katika kizazi chetu.
Yeah.
Na Daudi kama mchungaji wa watu wa Mungu, taifa la Mungu, ilikuwa ni ya kwamba awachunge. Kumbuka wale wengine wote wenye walikuwa pale, kuna yale mambo ambayo walikuwa wanafanya. Mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa ni mfalme ambaye ananyanyasa watu, na kwa sababu alikuwa ananyanyasa watu kwa njia moja au njia nyingine, Watu walitaka chenye walipata. Wanasema mtoto akililia wembe mpe. Ikimkata ndiye anajua kwamba hii wembe kumbe inakata. Lakini wewe ukimwambia wembe itakukata, wachana nayo, atajuaje wembe inakata? Wewe patia yeye, kwa maana yeye ndiye anataka. Wembe ikimkata atasema hey, kumbe walikuwa wananikatasha. Mara nyingi ni ya kwamba mtu anapokuambia kitu, wachana na hii kitu. Kama wanadamu hatutaki kuacha, kwa maana tunaona huyu mtu hatutakii mazuri, na kwa sababu hatutakii mazuri, sisi tunawacha. Anatuambia huyu, anatuambia hiyo, lakini uelewi ya kwamba kuna yale mambo amepitia ndani, anaelewa uchungu wa yale mambo yenye unataka katika maisha yako. Kwa hivyo anapokuambia wachana nayo, wachana nayo. Jana nilikuwa nikiongea na mtu mmoja, mama achaolewa, na nikamwambia kuna kitu ambacho nilisikia kukuhusu. Kuna mtu ambaye analalamika ya kwamba wewe unamnyang'anya mume. Nataka uelewe ya kwamba machozi ya watu ni mabaya yakikuja kwako.
Yeah.
Na nikamwambia sitaki uache, lakini nataka uelewe mwanaume yeyote anapokuja kwako, na huyu ni mwanaume ambaye ameoa, ni nini anatafuta yenye mke wake hana? Eh? Kuna chenye mke wake hana chenye wewe uko nacho. Kwa hivyo anataka tu kukuchezea wewe, na akishamaliza kukuchezea wewe anarudi kwa mke wake. Na mtu yeyote akija kwako, kwa nataka mwenyewe afanye uamuzi. Mwanaume yeyote akija kwako na anataka kukuoa, anakuambia anataka kukuoa, mwambie ninataka tufanye kila kitu hadharani, kwa sababu umesema umenipenda, nataka ukuje kwetu na watu wako, na mmoja wa watu wako akuwa huyo mke wako. Na wakati utakapokuwa unaniomba hadharani mbele ya watu wangu, tutaandika chini ya kwamba siku ya leo nimekuja kuomba mtoto wenu, nataka nimuoe akuwe mke wangu wa pili, hata kama ni watano, nimwambia hakuna shida, lakini ikiwe nini hadharani. Kona anatingisa kichwa, sijui kama atafanya hii ama atafanya hii. Na nikamwambia kuna sababu ambaye inafanya nikwambie, huyu mwanaume atakutia mimba na atakuachana na wewe na mtoto wako. Wakati sasa unaanza kulia, huu mtoto ni wako, anambia huyo sio wangu. Wewe unatembea tu na watu wengi kule, najuaje kama ni wangu? Kwa hivyo itakubidi kama unataka kuthibitisha ni mtoto ni wake, uanze kukaramika, kwenda sasa kwa hospitali mupime nini na nini. Lakini unapoenda tu kwa polisi ya kwamba huyu mtu amenitia mimba na amenikataa na mtoto wake, nataka aanze kushughulikia mtoto, kuna evidence utatoa, hata kama sio marriage certificate, lakini alikuja. Nchi yetu ya Kenya inakubaliana na ndoa aina mbili. Ndoa ya kwanza ni ndoa ya serikali, na unapoenda kule kwa ndoa ya serikali kuna washahidi. Unasimama, huyu amekuwa shahidi, huyu ameoa huyu, huyu ameoa huyu. Na ndoa ya pili yenye inajulikana ni ndoa ya dini ambaye inajulikana. Na ndoa ya tatu yenye inajulikana ni traditional. Sio come we stay. Come we stay sio ndoa. Traditional marriage ni ya kwamba jamii yako na jamii yake wamekuja pamoja na wanakubaliana.
Yeah.
Wanapokubaliana Wanasema haya, utatoa yani, what is your commitment?
Yeah.
Sema haya, ninaleta mbuzi mbili. Wanachukua hizo mbuzi, wanaandika chini ulikuja.
Yeah.
Na kuna wale ambao wanasaini. Ukienda na hiyo kule wanakubali, wewe ndio ulisaini, mlienda siku ile, fanya kazi yako. Nikamwacha afanye uamuzi. Wakati mwingine ni ya kwamba tunaambiwa tufanye uamuzi na hatufanyi uamuzi ambao unafaa.
Yeah.
Mungu amekuita ufanye kitu, na unapoitwa kufanya kitu unafanya kitu ambacho sio kile ambacho Mungu amekuita kufanya.
Amen.
Kuna kile vitu ambavyo tunaita hindrances to your purpose in life.
Yeah.
Kuna makusudi yako katika maisha, lakini kuna vitu ambavyo vitakuwa ni vizuizi kwa makusudi yako katika maisha.
Yeah.
Kwa sababu mnamaliza saa 6 na mimi nimeenda baada ya saa 7, nitawakupatia tu kizuizi kimoja. Kama wewe utafanya uamuzi mbaya, wrong decision,
Amen.
you will never pursue your purpose in your life.
Yes.
Lazima ukapate kuwa mtu ambaye anafanya uamuzi mzuri, lakini ukifanya uamuzi mbaya hautathibitisha kusudi lako. Nataka tu nikupatie mfano ya mtu mmoja ambaye tena alizaliwa na kusudi. Nataka tuelewe kila mmoja wetu tumezaliwa na kusudi katika maisha.
Yeah.
Mungu akamjia mtu mmoja alikuwa anaitwa Manoa. Wakati alipomjia Manoa, akamwambia ya kwamba Manoa, nataka uelewe ya kwamba mke wako atapata mimba na atapata mtoto.
Yeah.
Huyo mtoto ambaye atapata atakuwa ni mteule wa Mungu. Nataka tuelewe ya kwamba sisi ni wateule wa Mungu
Amen.
kwa sababu ana kazi maalum ambaye anastahili kufanya. Akampatia conditions zenye huyu mtu anastahili kufanya.
Amen.
Wakati mke wako ako na mimba, asikunywe vileo zozote, kwa sababu kile kitu chenye anakula mtoto naye atakuwa anakula. Wakati huyu mtoto atakayepozaliwa asikule vileo zozote, asinyoe nywele zake, kwa sababu ana kazi maalum yenye anastahili kufanya.
Yeah.
Nataka uelewe ya kwamba mimi na wewe tuna kazi maalum ambayo tunatakana tufanye.
Amina.
Na Mungu anatuambia ya kwamba tusifanye haya na haya na haya. Mtoto akazaliwa alikuwa anaitwa Samsoni. Mtoto ambaye alikuwa na nguvu. Mtoto ambaye alitingisa ulimwengu kwa sababu ya nguvu ambazo Mungu alimpatia.
Yeah.
Lakini alikuwa mtoto ambaye mara kwa mara anatenda dhambi, anafanya yale ambaye ameambiwa asifanye. Samsoni akawa ana tamaa ya wanawake. Mungu akawa amemwambia kwamba asioe katika taifa fulani, lakini yeye akaenda akapata mwanamke katika hiyo taifa. Wakati anapata mwanamke katika hiyo taifa, bado akaona Mungu anamtumikia tu. Tena ikafika wakati wale watu wakaamua huyu mtu ni mtu mbaya, wakachukua rafiki wake Wakasema basi huyu mwanamke wake tupatie rafiki wake. Wakati Samsoni anaona ya kwamba wamepeana mke wangu kwa rafiki yangu, wacha nitaenda nitawafanya maneno watashangaa. Kenda akachukua mbweha, akafunganisha mbweha pamoja, wengi kabisa. Ni wakati wa kiangazi, watu ngano zao zimekuwa tayari, wanataka wavune. Akaweka kwa hizo ngano, mashamba ya watu yote ikateketea, wakapata hasara. Wakaanza kutafuta ya kwamba huyu Samsoni mwenye amefanya, kwa sababu Mungu alikuwa amempatia kazi ya kufanya. Watu wanapokuja, anachukua mfupa wa nini wa donge, akaua nao watu, konga na mfupa. Ana nguvu. Kwa hivyo wakati ana nguvu, anaona kwamba anatumia nguvu zake, hajui ya kwamba anatumia nguvu za Mungu.
Yes.
Na akafika mahali tena akaona mwanamke mwingine malaya. Naambia wazazi wake, mimi nimependa huyo malaya. Wazazi wake anamwambia Mungu alikataa, na hapana, moyo wangu iko kwake, muniletee. Akachukua sasa huyo malaya. Nataka nikuambia ya kwamba unapofanya uamuzi mbaya, huwezi ukamaliza makusudi yako.
Yeah.
Lakini wakati utakapofanya uamuzi mzuri katika maisha yako, utafanya makusudi ya Mungu kwa wakati wako. Kama Daudi, wewe na mimi tumechaguliwa tufanye makusudi ya Mungu kwa vizazi zetu, ili ya kwamba watu wote wanaotembea waone ya kwamba hakika Mungu ako mahali hapa. Tangu wakati wa kwanza nilipokuja, maono ambayo nilikuwa nayo ya kwamba Mungu atusaidie mahali hapa, twakuja na vyombo.
Yes. Yes.
Ndio uliona nikawaita wachungaji, nikaambia wachungaji, hebu tuende kule Muhoroni tuone.
Yeah.
Hilo kanisa la Muhoroni wakati tulienda pale, lilikuwa ni kanisa kidogo kuliko kanisa hili.
Mm-hmm.
Lakini hiyo kanisa likawa linakaribisha mikutano.
Mm-hmm.
Wakati tunasema tunataka tuwe na mkutano, wanasema njooni kwetu. Mwezi wa 4 tumekuwa na mkutano kule. Mpaka wakati naongea na watu wanasema nyinyi mmefanya hili kanisa limekuwa kubwa sana.
Mm-hmm.
Kabla mkuja hili kanisa halikukuwa na watu. Nashukuru Mungu kwa sababu ni Mungu anayetenda miujiza.
Amina.
Wanaposema ya kwamba nyinyi ni devil worshiper, kuna neema ya Mungu ambayo inatembea na watu.
Yeah.
Hata kama huyu mtu hana kitu amekupatia, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu juu ya maisha yake, na kwamba zile baraka za Mungu zinatiririka na zinakuja juu yenu.
Yes.
Hilo kanisa halikuwa na vyombo. Mwezi wa 4 tunaona kwamba wametembea, wamenunua vyombo. Wacha zile vyombo tulikuwa tunatumia, tulikuwa tumekodesha, sasa wana vyombo zao.
Amen. Amina.
Unapoangalia mahali penye walitoa pesa, hatujui. Hawakuwa na pesa. Askofu wao hana pesa, hakuna pesa niliwapatia.
Mm. Yes.
Niliwaambia ya kwamba wapendwa, kama mnataka tufanye kazi na sisi, sisi sio watu wa pesa, lakini kuna kitu ambacho tutafanya, inaitwa moral support.
Mm. Yes. Yes.
Wakati mtu anakutia nguvu, unapata nguvu na unaendelea.
Yeah.
Hilo kanisa tumewapatia moral support na tunaendelea kuwapatia moral support, ni kanisa linaendelea.
Yeah.
Mwaka jana tumekuwa na mkutano Nairobi. Wakati tulisema haya, mwaka kesho tutaenda wapi? Tena hilo kanisa la Muhoroni wakatukaribisha. Tena Januari tunaenda kule kwa mkutano mwingine. Kwa hivyo mnapojiandaa, mjiandae Januari tutakuwa kwa mkutano kwa hiyo kanisa. Kabla ya Januari Tuna makanisa hata hapa Bungoma. Huu mwezi wa saba, mwezi wa ngapi? No, wa sita. Next month. Mwezi wa sita tuna mkutano hapa Musese. Huu mkutano ambao utakuwa Musese, wacha nione kama ninakumbuka tarehe wakati mwingine. Mkutano wa Musese, ili ya kwamba tusimame pamoja, tufanye kazi ya Mungu pamoja, kuanzia tarehe 25 mwezi wa sita mpaka tarehe 29 tutakuwa na mkutano hapa Musese, ili ya kwamba mkuje hapo muone tena ni kanisa kidogo kama hili,
Yeah.
hata nyinyi ni watu wengi.
Yes.
Hilo kanisa la Musese liko na familia mbili, two families, familia ya mchungaji na familia ya kiongozi kanisani, ndio wanaenda kwa hiyo kanisa. Na nikawaambia tufanye mkutano hapa. Wakati tutakuja hapa tukuwe na mkutano, Mungu ataleta watu na hili kanisa litakuwa.
Yeah.
Nataka kwamba mkuje tushuhudie nyumba kwa nyumba, tukiambia watu kanisa liko hapo, tunaenda pale kwa mkutano, tunahubiri, tunawaambia watu njooni kanisani.
Yeah. Yeah.
Hilo kanisa itakuwa tena ni ushuhuda, kanisa hilo litakuwa. Wakati Mungu atatusaidia, mchungaji, kama ungali unasaidia hapa, mtaanza kukongana na ndugu yako.
Yeah. Kweli.
Mzee amesema na uwasia amesema ya kwamba tumekuwa tunaombea. Mbona umesema Mungu ameleta uwasia na mchungaji yuko hapa? Nenda ututafutie mahali, hata kama tutaanza ibada chini ya mti,
Yeah.
takuja mti iko hapo. Kwa hivyo mchungaji, nataka uniambie ni siku gani tunaenda kuanzisha kanisa chini ya miti kole, na Mungu ataimarisha hilo kanisa,
Yeah. Amen.
ili ya kwamba tuendelee kupanuka.
Yeah.
Na nataka ya kwamba Mungu atusaidie tusimame pamoja na tumfanyie Mungu kazi wakati wa kisasi chetu. Swali limekuwa nikiuliza wachungaji, ambayo nimekuwa hata mimi mwenyewe nikijiuliza. Hakuna watu wanaojua ya kwamba tunakufa, lakini kufa kuko. Nina mtoto wangu mmoja, wakati nilikuwa namwambia nikikufa, anaanza kulia, usiniambie unaweza kufa. Ndio nitakufa. Lakini swali ambalo ninajiuliza, nikifa, what legacy am I leaving behind?
Yes.
Na nini kitu gani ninaacha nyuma ambacho atasema Afwai alitenda? Kwa hivyo lazima nimtumikie Mungu kwa kisasi changu, ili ya kwamba ninapoenda kona jina ambalo nimeacha nyuma. Daudi alimtumikia Mungu kwa kisasi chake mpaka wa leo bado tunamkumbuka kwa sababu ya kazi ambaye alifanya. Wewe nawe nataka umtumikie Mungu hata kama hutajulikana ulimwenguni kote, lakini pale mahali penye uko mzee, hata kama mama alienda, wale watu wenye wako hapo wajue ya kwamba huyu mzee katika uzee wake alimtumikia Mungu. Kuna mambo ambayo alifanya makuu katika uzee wake. Alipeana uwanja akasema, nataka kanisa likuwe hapa. Ikawa ni ya kwamba anachunga pamoja na mchungaji na anaambia watu, wapendwa, hii sehemu ni sehemu ya Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya askofu.
Yale mambo yenye umefanya ndio mambo mimi nimefanya. Mungu alinipatia shamba. Mlitaka kujua mimi ni wa wapi? Mimi nimelelewa kwa Bukusu. Mchungaji alikuwa anauliza, unasikia Kibukusu? Mimi ni Bukusu, naongea Kibukusu.
Yeah.
Lakini mkiweka ya ndani sana siwezi kusikia. Mimi ni Mwisuha. Wale mnaitanga wa Kakamega. Lakini Mungu akanileta Kitale, akanipa shamba kubwa. Kwetu mtu akiwa na shamba kubwa ni nusu eka, tajiri sana. Mungu akanipatia shamba eka 10 hapa Kitale, eka 5 pale, eka 5 pale. Mimi ni tajiri sasa wa mashamba. Nikaambia Mungu, kwa hii eka 10 yenye umenipa, ninakupatia sehemu ya nyumba yako. Nikaambia kanisa, nataka muone kwamba hii eka 1, wenyewe wakakuja wakapima wakasema, haya eka 1 nafika hapa, weka miti. Kati mtakuja mtaona tumeweka miti. Hatujachenga kanisa pale, lakini nikaambia kanisa tuanze kuabudu hapa, kwa maana mnapoenda kwa hiyo shule nyinyi mnafikiria hiyo shule, mwanze kufikiria kanisa letu. Nimewapatia eka 1 kwa maana Mungu alinipatia zaidi ya eka 10 niko nazo. Kaeni na eka yenu moja, mumfanyie Mungu kazi. Askofu ametupatia hii sehemu, tumfanyie Mungu kazi. Mzee anatupatia sehemu pale, tumfanyie Mungu kazi. Niliambia wachami yangu, Mungu akinichukua, sitaki ya kwamba watoto wangu wanaanza kupigana tena na kanisa. Hii ni sehemu ya kanisa, hamuna any right. Lakini kule kwa hiyo shule, hiyo ni yenu. Naambia kanisa, hiyo shule sio yenu, shule ni ya Afwai. Kwa hivyo ni ya watoto wa Afwai ndio watang'ang'ana naye, lakini kanisa ni lenu, ili ya kwamba nikienda hata wakisema Afwai alitupatia uwanja. Najua kuna mama mwenye alikuwa na makusudi wakati wake. Sio lazima tufanye mambo makubwa. Huyu mama alikuwa anashona nguo, na wakati anaposhona nguo anamtumikia Mungu kwa nguo zake. Akienda kanisani akute ya kwamba kuna mtu ambaye hana nguo, nasema haya, chukua hii nguo, anampatia. Wakati anapompatia hiyo nguo, wanafurahia, Tabitha ametupatia nguo, Tabitha akakufa. Ama wewe watu ukikufa watu watafurahia tu, hiyo mtu bwana alikuwa ametuchosha. Lakini Tabitha amekufa, amemtumikia Mungu kwa kisasi chake. Wakati Petro anakuja, watu wanachukua manguo, maleso zenye wamepewa, na wakilia, angalia alitupatia, sasa amekufa, na nani atatupatia tena? Lakini wewe ukifa, hiyo mtu Mungu ulifanya mzuri sana. Na kwa sababu haukumtumikia Mungu kwa kisasi chako, mtumikie Mungu kwa kisasi chako, watu wakukose
Yeah.
na watu wakukumbuke kwa yale ambayo umefanya. Nisihubiri sana, hebu tusimame. Sielewe ni makusudi gani Mungu amekuitia katika maisha yako. Wakati mwingine tunafanya uamuzi mbaya, hata uamuzi wa dhambi katika maisha yetu. Tunaishi maisha ya dhambi. Unapoishi maisha ya dhambi, hakuna wakati utafanya makusudi ya Mungu katika maisha yako. Nataka kila mmoja wetu umwambie Mungu, nataka unipe uwezo wa kukutumikia kwa kisasi chako. Ongea na Mungu wako, Mwambie Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya hili kanisa.
Bwana
Na asante kwa sababu ya makusudi yako
ya kwamba Mungu amewacha Yesu Kristo
kwa maisha ya kila mmoja wetu. Kuomba katika jina la Yesu Kristo
Yesu
kwamba ukapate kusaidia kila mmoja wetu
Yesu ya kwamba
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ni wewe Baba na mpango kwa ajili yako linatendeka kulingana na makusudi lako Baba.
asante Baba wetu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wewe
Unasema ya kwamba tujifunze Baba kuweza kupokea kutoka kwako, kwa
katika jina la
wewe ni Yesu Bwana.
maana Bwana Baba tuokoe kwa binadamu. Mungu mfalme Baba, na tuweze kutubii ya kwamba na ukaongojea sauti yako inafaa Bwana, na wacha Baba ukatuinue, wacha ukatushike mkono Bwana, wacha ukatuonyeshe Baba umbali Bwana umenitoa.
Asante Mwami, Yesu Kristo Bwana, ulitaka yote Bwana na kunitetea na makusudi ya ya kwamba wewe Baba uniache, uniache Baba, mwanadamu uniache, uniache Kristo Yesu Baba,
Mungu unastahili Baba sifa na utukufu Baba. Nimeona ukuu wako, nimeona ahadi yako, nimeona utendeti wako. Wacha Baba Yesu ukanishike mkono, ukaniinue Bwana, ukatembee vizuri, ukanionyeshe ili Bwana yale ambayo inastahili Baba mapenzi yako Baba.
Baba ya kwamba yote Bwana, nikutumikie Baba, nikutumikie Baba Yesu niache Baba.
Mungu nasema asante, asante kwa ajili ya siku ya leo, umekuwa mwema kuweza kuongoza mtoto wako bila maneno Bwana.
Asante Mwami asante Mwami, neno lisoma Yesu niache Bwana, ewe ni Mungu yote anayejua, nawe Bwana usiniache, uniache Baba yetu katika duka na katika Baba, maisha, Baba nisimamishe, Baba unitetee, Baba nikuze Bwana, nikuze unitetee, nikuze Baba wetu, hakuna mwingine kama wewe.
Wacha Baba nikatumikie, wacha Baba nikaninue, wacha Baba nikatende, wacha Baba nikamene ndani ya maishani mwangu, ndani ya moyo wangu nikabadilike Bwana. Asante kwa kunisikia.
Asante Mwami, imalese Baba, imalese kwa sababu asante Mwami.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Oh yes.
Ni asante kwa sababu ya kila mmoja wetu.
Yeah.
Yes.
Kuna yale makusudi ambao umetuitia katika maisha yetu, na mara nyingi tunasuiliwa kuyatenda kwa sababu ya uamuzi ambao tunafanya, uamuzi wa dhambi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yes.
Naomba ya kwamba kama kuna yeyote ambaye amefanya uamuzi mbaya katika maisha yake, kitu ambacho kinamsukuma, kinamkumbusha yale mabaya ambaye ametenda, mpaka anakuwa na uoga hawezi kufanya kazi yako, naomba ukapate kumsaidia katika jina la Yesu.
Yeah. Oh. Ndio. Ndio.
Baba, naomba ya kwamba yule ambaye ana ule moyo wa kukutumikia, anataka ayatimize mapenzi yako, Roho Mtakatifu, naomba ya kwamba ukapate kumsaidia hivi sasa katika jina la Yesu Kristo, ili tukapate kuyatimiza makusudi yako katika kizazi chetu.
Oh, hallelujah. Oh, ndio Bwana.
Kama kuna yule ambaye anahitaji tuombe pamoja na yeye kwa sababu ya kuyatimiza mahitaji ya makusudi ya Mungu katika maisha yake, na nataka tuombe pamoja.
Yeah. Oh. Ndio.
Nitaomba uinue mkono wako juu popote ulipo, ili tuombe pamoja. Baba, ni asante kwa sababu ya hizo mikono ambazo zimeinuliwa juu. Tazama, wanahitaji kuyatimiza makusudi yako katika visasi zao.
Yes.
Naomba ukawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Baba, ukawapatie uwezo wa kuyafanya makusudi yako. Kila upingamizi wa shetani ninaukataa katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Mfalme ukapate kuwabariki na ukapate kuwainua. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunaweza.